Magupa. Naanza tu kukukumbusha mtazamaji kuendelea kuingia katika ukurasa wetu wa Facebook, Twitter na Instagram ya Channel 10 kuweza kutoa maoni yako kuhusu mada iliyopo Channel 10 mtandaoni katika siku ya leo inayohoji nini maoni yako kuhusu changamoto za mwaka 2016 na matarajio ya mwaka 2017 tuliouanza siku ya jana. Moja kwa moja tuanze na habari za kitaifa. Rais Dr. John Pombe Magufuli amemaliza ziara yake ya siku mbili mkoani Kagera kwa kuwatembelea baadhi ya wananchi walioathiriwa na tetemeko la ardhi pamoja na kukagua miundombinu iliyoathiriwa na tetemeko hilo na kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa majengo ya shule ya sekondari ya Ihungo Omumwani iliyobomolewa na tetemeko la ardhi la Septemba 10 mwaka 2016. Hii hapa ni taarifa kamili.
Makofi tafadhali, makofi tafadhali. Mara baada ya ukaguzi huo, Rais Dr. Magufuli akazungumza na wananchi wa mkoa huo wa Kagera katika viwanja vya shule ya sekondari ya Ihungo na kuagiza kuvunjwa kwa kamati ya maafa ya mkoa huo iliyokuwa ikiratibu utoaji wa misaada na kufanya tathmini ya athari ya tetemeko hilo.
Kila kitu huwa kina mwanzo na mwisho wake. Ukiwa na harusi huwa kuna kamati ya harusi. Mkishamaliza kufunga ndoa, kamati ya harusi huwa inavunjwa. Haiwezekani kamati ya harusi ikaendelea tu maisha yote. Mkiwa kwenye msiba huwa kuna kamati ya msiba. Mkishamaliza msiba na kamati ya msiba huvunjwa. Kamati ya maafa ya Kagera, huu ni mwezi wa 5. Na inawezekana hata kwenye kamati wanalipana posho. Sasa nataka hii kamati nayo iishe. Yalishapita, yamepita.
Dr. Magufuli amewataka wote walioahidi kuchangia katika kamati ya tetemeko la ardhi ya mkoa wa Kagera ambao bado hawajatekeleza ahadi zao ambazo ni jumla shilingi bilioni 4.5 wakamilishe ahadi hizo ili ziweze kumalizia miundombinu ya serikali iliyoathiriwa na tetemeko hilo. Ameongeza kuwa wale wote wanaoendelea kuguswa kusaidia kupeleka michango yao moja kwa moja kwa wananchi badala ya kuipeleka serikalini, kwa kuwa hakuna mchango mwingine utakaopokelewa katika ofisi ya waziri mkuu. Pia Dr. Magufuli ameagiza shule sekondari ya Omumwane iliyokuwa inamilikiwa na jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM imilikiwa na serikali na kutaka wanafunzi wote wanaosoma katika shule hiyo kutolipa ada kama zilivyo shule nyingine za serikali. Dr. Magufuli ameuagiza uongozi wa mkoa wa Kagera kupunguza utitiri wa kodi katika zao la kahawa ili bei ya zao hilo ipande na kuwanufaisha wakulima. Balozi wa Uingereza hapa nchini Bi Sarah Cook, ambaye nchi yake imechangia kiasi cha shilingi bilioni 6 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya Ihungo, amempongeza Rais Dr. Magufuli na serikali yake kwa jitihada za kupambana na rushwa, swala ambalo nchi yake ya Uingereza inalipa kipaumbele, sambamba na kutoa elimu bila malipo, jambo linalowawezesha watoto wengi wa Kitanzania kupata elimu bure. David Ramadhan, Channel 10.